The Kenyan underground hip hop scene. Watu wanaweza dhani ni community ndogo, lakini chini ya maji underground fans also have money.
Chini ya maji ni big. Yeah.
If it's an underground event and let's say you have an album and it's worth 1500 on Hustle Sasa or 1,000 shillings live, you know, even if you go with 10 copies, you cannot go back home with those 10 copies. Utastuka uliuza mbili, tatu. Somebody knows you and they believe in you and they know you're not mainstream. Me, I'm an underground rapper. I don't care about my views. It's about like the message zenye na put out pale nje. Hata kama in one month uko na tu 10K views, be content. We ni underground rapper. Lakini kuna wengine, they had the privilege of like getting millions of views, but they did not utilize their views.
They did not utilize those numbers and figures.
Yeah, so it's all about pia kwa industry, pia hizo ndo vitu zinatuangushanga.
Yeah. Hadithi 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 njoo. Stori hii tutaisikia leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na pia mtondo go. Moroko ametoka show ya Kitu Sewer, lakini anasema Kitu Sewer haja show up. So atakuwa anatupatia hiyo story leo na pia mambo yake mingi yenye amekuwa akipitia all through music journey, au sio?
Yeah.
So guys, don't forget to subscribe, like, share and comment. The show is Obash TV. Big man, karibu. Uko bie?
Wewe.
Eh?
Kwanza piga hivi, unajua kuni
Ile ya oga. Na mara tatu eh? Eh.
Alafu elbow.
Eh. Uko fiti lakini.
Na niko poa.
Mazee nimeshukuru sana umekam.
Yeah man.
Last time uliniambia unakuja, ukaenda ukaingia mitini, story mingi, nini nini.
Nilikula fare.
Umekuwa mnyonyo unakula fare. Eh?
Lakini something came up, so but siwezi angusha podcast yetu.
But nilielewa. Nilielewa lakini.
Yeah.
Uko poa lakini? Karibu sana.
Asanti.
Kwa wenye wanakuona mara ya kwanza, Moroko Kalahari ni nani?
Moroko Kalahari naweza sema I'm a musician, I'm a computer guy, IT, I'm a parent,
Yeah.
and mi ni mtu wa kanisa. So
Mbona ukisema mtu wa kanisa unacheka? Kwani unajishuku? Eh.
Nimegiggle. Kuna tofauti, wacha uchokozi.
Oh.
Sasa yeah, Moroko Kalahari is just, in short, me, I'm a performance artist and I just make my fans, I entertain. Yeah.
That's nice, that's nice. Umekuwa kwa industry for long, eh? Lakini mbona ngoma zako mingi hazijaweka kwa channel yako? Kuna ziko East Africa, sijui iko East Africa, Megalink, kuna Lennox Creative.
Rise up. I think kenye what usually like comes out when you're an underground musician ni muki collaborate sana kwa ma projects zako, unastukianga mwenye amebankroll hiyo project ama mwenye mlikuwa mna collaborate yake na yeye ndo bazu, so yeye ndo ana get ku upload kwa channel zake.
Oh, eh. Eh. Kwa channel yake. Oh.
So unapata kama for example even this interview yenye tunapiga sahii, this podcast, lazima mta upload kwa channel yenyu.
Yeah.
Yeah, so unapata like vitu zingine mingi deadly unapata iko channel yako. So wase wakiangalia maybe Moroko Kalahari as a musician kwa channel yangu, unapata there's nothing new. Kumbe there's something new for this month, but it was on another channel.
Yeah. On a different channel, yeah.
So that's for just collaborative purposes and it is what it is. Kufa gari, kufa makanga.
Dereva amepona.
Yeah.
Eh. Hizo ngoma zako unajiandikia ama unaandikiwa? Ama huwa unaandika kweli? Hizo ngoma zako?
Kuandika.
Eh. Ama unaingianga tu studio?
Hiyo ni story.
Do they sound more of freestyle, eh?
Wacha nikuexplainia akili yetu venye iko.
Eh.
Sahii umevaa Timberland, si ndio?
Ndo hizi Timberland za grey na tracksuit ya black na t-shirt yako imeandikwa Mali na umeshika tenje na uko kwa M-Pesa.
Yes. Mali. Yeah. Unachoma.
So ni kama
So
hizi sky ziko grey juu kila mtu ametupa mbao, ametupa timba kwa land, huwezi track hiyo suit. Na uko kwa M-Pesa umegundua hata bob ni male.
Mazee, oh, no.
So it's
Nimekuget sasa.
real time construction of lyrics na sijawahi andikiwa.
Real time yes.
The only time niliwahi andikiwa na nilikubali ni nani aliniandikianga, anaitwaje huyu Chiwawa. But at that time Chiwawa, huyu legend wa hip hop, but at that time I was in high school, so I was like, okay, maybe let me buy lyrics from Chiwawa at once.
Yeah.
Lakini zikaniboju sasa alikuwa ameandika vitu lazima uimbe haraka haraka.
How can you tell from the lyrics that hii inafaa imbwe haraka haraka ama pole pole?
Sasa si ilikuwa ile time walikuwa wametoa ile mimi nataka nikamate hizi mkate sai na filaje.
Nikucheki. Lakini bas.
I was like, no, you just bought lyrics for like 5,000 shillings and then like, fuck this.
Eh?
I'm not supposed to rap this fast.
Ukasema this is not my shit.
Mafans wanakusikia hivi. Hata wajui kenye umeimba. Mimi nataka nikamate.
Aski aflow na story.
Eh? Tahim na unajua mimi
We
So, but I have written lyrics for others.
for other guys, eh?
Yeah, and that's a story for another day. But I know it's in the questionnaire. But we are getting to there. Nimeandikia wasee pia.
Kwa unasikia baridi?
Eh?
Unasikia baridi?
Ah, ah.
Mbona umeshona mkono?
Si ni style mpya ya UK. Si hivyo ndo Prince Harry alikuwa amekaa kabla. Hivyo ndo Prince Harry alikuwa amekaa kabla apasue story yote bwana.
Eh?
Ama basi acha nikae hivi. Na wewe ni msoro. Hadi umefanya hadi naogopa hata kukaa.
Zizi, feel free, feel free, pole, pole, pole.
Na wewe pia kwani rada? Pia wewe mbona uko hivi?
Feel free, pole.
Unajua ukaa hivi kwa duka pia makastoma kuji.
Wacha nikae hivi.
But it's okay, it's okay. Yeah. So nimeandika andika mistari kwa watu wengine.
Kama nani? Watu wanajulikana? Kama nani?
Femi One
Na Femi One bado mko na story na yeye hapo, tunakuja hapo, eh.
tunakuja hapo na Wangechi na kuna wengine kama wawili siwezi wataja juu ya non-disclosure agreement, lakini ni wase wa deadly sahi kwa industry. So mi nakulanga tu kati yangu kaa nimejitoa. Kama for example kuna dem alikuwa anaitwa, hii sasa ni story ya majuu, si ndio? Dem alikuwa anaitwa, she was dark, dark skin, alikuwa anaitwaje? Huyu alikuwa anaitwa Cassie. Huyu mwenye alikuwa kwa history, her name has come up kwa hii mambo ya PDD, sijui PDD, all this baby oil shit, hizi ma PDD, ma baby oil hizi.
Hii PDD scandal hii. Eh. Eh.
Her name came up a few times. Cassie has written songs for very many big musicians, but nobody ever knows.
Yeah.
So naweza sema at the level ya kuandikia msee mstari kuliko kuandikiwa, pia inakuanga ni kuna comfort fulani una feel. As in like uliandikia huyu,
Ah. Alafu hiyo ngoma ina blow na feel mind yako iko hapo nje, iko huko nje.
ina block leko yako pia, sasa unajishika tena hivi. Yaani vichokozi.
Unasikia tena wivu.
Sasa unasikia tena, oh man, oh.
Ningejua ningeimba mwenyewe.
Hey.
Kuna issue ilikuwa inaitwanga Jam Down TV.
Jamdo Shufflers.
Mlikuwa mnapiganga ma freestyle, eh? Kina Zero, kina Virusi, kina anaitwanga huyu anaitwa Jenzi, anaitwa Jenzi nini huyu? Mgenge Jenzi ama nani huyu?
Mgani?
Ama hiyo show ili kwani mliachanaga na ama kuliendanga aje?
Pale kulikuwa na Jam Down Shufflers, bado Jam Down Shufflers, siwezi sema iliisha ama ilisimama. Bado ina evolve. Lakini it was just a spur of the moment thing where Unatokelezwa tu base mtaa yenye huko kenye unafanya kwa huko Mogoka sijui nini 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 hivyo hivyo ragged, ragged una
Mm. Nilikuwa naona wasee jamaa kuna taksini ukiguza hivi na pini inaweza bust.
wewe unasema nini na mtu mwenye na cameraman? Wewe unadhani cameraman alikuwa anasikia aje?
Eh?
Juu sasa cameraman amezoom in hivi kwako, alafu you're in a very very constrained space and then you're shooting like really dope rappers na uko na muguka kwa mdomo sako kamera imejaa mamuguka tena uambie watu cut, alafu hizo mistari zilikuwa deadly, so msee zirudia tena tena wamwambia repeat eh?
Mm. Mm, yeah. Eh. Eh? Ipanguzwe. Eh.
Nako mamogoka.
Mm.
So unapata lakini ati hiyo ndio inaongeza hiyo, that was the kachumbari to that sauce.
Mm, mhm.
So that guy has to be mogokad up to even do that freestyle.
Mhm.
So imagine nyinyi ni ma cameraman na watu wako kwa scene, alafu mko sasa iko hivi, mimi ndo director, mi naitwa Obash, kenye mtafanya nataka mrap kama mko mogoka, mko base.
Mm.
Sasa hiyo hawako mogoka na wako base, so you have to like wabaie hiyo mogoka.
Eh. Eh. So ni kama ilikuwa scripted yani.
Ah ah, yani ilikuwa raw, alafu so uwabaie hiyo mogoka, alafu ukae hivi wewe na watu wa boom operator.
Mm. Mm.
Sasa mgoja hao watu wako mogoka polepole, ile
Eh, ishike.
director anauliza zimeshika bado?
Mm.
Mm-mm.
Producer alikuwa nani?
Sasa alikuwa anaitwa Selector Deno. Sasa anangoja watu za watu zikisha kidogo, watu beat ikiwekwa, watu ita run on my face, ita run. Ukiuliza hata what is run on your face, hakuna.
Eh.
Alafu niligundua Kenya tunapenda
Bado unakumbuka hizo mistari? Kuna hizo mistari. Kuna mpigana na kina Zero.
sikumbuki, si zilikuwa freestyle. That was like one of the most, like you're having fun and getting views at the same time, but at the end of the day it's that channel that endorsed you guys, they're getting the views more.
Eh, zilikuwa kama freestyle. Yeah. Mhm.
You're just famous.
But you guys used to be real deal, eh? Mkapiga HBR.
Hizo zilikuwa za mtaa juu before tukianza, when I'm coming back, like we've had a really really tough childhood,
Mm. Mhm.
living in Kenyatta Hospital, my store huko, mother ni matron, a model life, shule home,
Mm.
shule home, shule home, ushago, shule home, unaelewa?
Yeah.
So unastukia umeanza kukua, so unaona mtu kaa kina Octopizzo au walikuwa Kibera Glory, and unapata hamna form.
Mm.
Nyinyi watu hamna form. Okay, mko na form kama like middle class, but hamna form ile ati form.
Yeah. Umenyo bado.
Nyinyi bado kwa Kikisii wanaweza sema nyinyi makingwerere
Hiyo ni Kikisii.
kingwerere,
Eh.
unateleza kama tererere, lakini unastukia hip hop saved you
Mm. Mm.
and vitu kama hizo. One of the few things you will never understand is the power of freestyle and the power of music, how ina approach na ina define msee ama venye ina kutouch, unaelewa?
Yeah. Mm.
That will always be a mystery and it will be one of the wonders of the world.
Mm.
So hiyo ndo kitu naweza sema juu ya freestyle. It is what it is, na itakuwa vibe tu forever, hata kuwe mainstream ama kuwe underground, freestyle ni freestyle. Na tujui kwa nini na bamba msee.
Mm.
Msee anakupigia tu yani freestyle yako, watu wanapiga makofi.
Lakini unajua freestyling ni talent. Unajua kuna wasanii hawezi piga freestyle.
Watu wanalipa, guys can pay money just to see you, you know.
Yaani, sasa. Eh? Kuna wasanii hawezi piga freestyle buda.
Mtu analipa ticket ya so tano. Kuna there's somebody who can freestyle for their life. Akiwa hivi gani?
Mm.
Freestyle juu ya bibi yako. Hata kwanza alafu pale ajipeane mgani?
Eh.
Sasa pia bibi yake anashindwa bibi mgani?
Eh.
Kwa hivyo kumbe ana mmoja tena tena ajue freestyle aje. Unaona?
Eh. Eh.
So Hiyo ni kitu itakuwa always embedded in us na we don't know why and how come freestyle ina exist. So kuna mafreestyle wakubwa na wote wako successful, even if huwezi sema ati ile successful ya like a million, $100 million successful, but sometimes they pay the bills with their freestyles and it exists, but it doesn't exist on a large scale level.
Nimekuwa hapa na msanii anajiita Frale Bolo, eh?
Ati?
Frale Bolo King, eh.
Oh, yeah.
Na ameniambia you can actually live off music.
Yeah, you can live off music.
But I remember there's an interview that you said you cannot depend on music. Lazima uende shule, ukuwe daktari, sijui ufanye nini.
I did say that, lakini nilisema okay, najua ni vibaya, hakuna cha kusema lakini kwa koti.
Unaweza kuwa wewe ni musician na bado wewe ni mwalimu, unaweza kuwa ni musician, lazima
Najua kuna kusema lakini kwa koti. Hii yenye kenye nilikuwa namaanisha ni
eh.
you cannot entirely, entirely being the keyword, you cannot entirely depend on music. Si ati you cannot depend on music as like for income. You cannot entirely.
Entirely.
Umesikia hiyo entirely venye ni ngori?
Eh. Yaani kijumla yote.
Sema uko na demu wa Nyandarua. Ame ni msmart, ni msupu, lakini nyuma alinyimwa na huku imemwagika ni slippers.
Yes.
So ni msupa lakini not entirely.
Oh my God. Not entirely.
So you cannot entirely.
Eh?
Even when she tells you she loves you,
You have to be careful.
she does not love you.
Entirely. Moroko.
Sasa hiyo ya nini ni ukweli, you cannot entirely depend on the music industry in Kenya.
Ni kweli, there are people that are there are people that are entirely
But the chosen few, the chosen few who are entirely
chosen, who chooses chosen few aje ni wengi. Si chosen few by the ni wengi. From TikTok to wasanii, to content creators, to comedians, to actors.
yeah,
Eh? It's a very big industry.
entirely.
Mm? But not entirely.
Hiyo entirely, it goes a long way.
It goes a long way.
Kenya naweza sema kuna wale chosen few, na umesema chosen few kwa nini? Juu ya usanii tu.
Oh, yeah.
It depends on subscribers and you know how intelligent were they to monetize their accounts quickly.
Ume narrow down the accounts, yeah.
We have big cases where stupid people, they go for stupid options with nice views, but because their name is stupid also, the stupid boys.
Yeah. Punious niggas.
Kama stupid boy,
Yeah. Yeah, kama stupid boy.
he did not take advantage of his views, you know.
Yeah.
Me, I'm an underground rapper. I don't care about my views. It's about like the message zenye na put out pale nje. Unaelewa?
Yeah.
My street credibility. It's not a must I go all ratchet. My wife is watching, my kids are watching, you know.
Yeah.
But I'm still underground. Gangster for life. Doesn't have to matter about my views. Hata kama in one month uko na tu 10K views, be content.
Yeah.
We ni underground rapper.
Yeah.
Lakini kuna wengine, they had the privilege of like getting millions of views, but they did not utilize their views.
They did not utilize those numbers and figures.
Yeah, so it's all about pia kwa industry pia hizo ndo vitu zinatuangushanga.
Yeah.
Ni vile vile kama venye game kubwa kama hii ya Manchester na Arsenal, poleni kama wewe ni Mwarsenali.
Me, you know, funny thing, eh? Funny thing is, eh? I'm not a football fan.
Uongo.
Serious.
Every Kenyan man has a DNA of football.
Mimi sionangi mpira, imagine. Nikianza kuona mpira the 15th minute nimesha divert.
Sasa kuna venye mtu akiona game Atakwambia mawaidha, utadhani yeye ndo alikuwa anatamani acheze.
Ni yeye akona shares kwa hiyo kampuni, kwa hiyo team.
Ingekuwa mimi ningeambia Kunya atume hivi free kick apatie nani
Mbona ameweka huyu hapa? Huyu jamaa wangemweka second half.
Casemiro bana. Sio ukimpea hata apepete Uhuru bag.
Eh? Haezi.
Uhuru bag imejaa matakataka. Apepete tu hivi mpaka 10. Hawezi. So vile vile na industry ya music ndo mzee anasema ingekuwa mimi ni Morocco ningefanya hivi na hivi na hivi. They don't know.
Yeah.
But still everybody has their own flavor. That's why everybody has their own fans.
Yeah.
And the fans, your reflection of you.
Sijui kwa nini siko comfortable.
Nani nini?
Yeah, niko sawa.
Sasa at that is where I can leave it for the underground hip hop, the Kenyan underground hip hop scene. Watu wanaweza dhani ni community ndogo, lakini chini ya maji underground fans also have money.
Chini ya maji ni big. Yeah.
If it's an underground event and let's say you have an album and it's worth 1500 on Hustle Sasa or 1,000 shillings live, you know, even if you go with 10 copies, you cannot go back home with those 10 copies. Utastuka uliuza mbili, tatu. Somebody knows you and they believe in you and they know you're not mainstream and they're paying 1,500 shillings on a January for your album. That means you are doing something.
Yeah. You're doing something productive.
So views are not only that what matter, it's about just the essence and the culture. As long as you have your essence and your kachumbari in any type of music, any. Hata hao wadigidigi sijui nini wene wene digidigi baby baby baby, bora tuko na wajinga wako wenye watakusikia.
Hakuna mtu anaweza kosa fans, kila mtu akona tu fans wake.
Ujinga kama Embarambamba kona.
Mara mara pia akona fans wake.
For example, Embarambamba, like there's a video, it has 4 million views. He's standing on a tent, half naked.
Imagine. Yeah.
And you know, and then anadandia ng'ombe. There's somebody somewhere who is ng'ombe dandiaing material.
He's enjoying. Yeah.
So we cannot fight that. And the algorithm will always be the algorithm.
Yeah, true.
Kama uko na mafans wako wa ujinga, watakufuata tu na ujinga hiyo yenyu.
Mnafuatana hivyo.
So yeah.
Sasa umeongea hiyo story, but sitaki kuirelate sana ati na ujinga, but hiyo kuna context fulani.
Sisemi okay, sisemi ati watu ni wajinga. Yeah. Yes.
Kuna hii ngoma ya Mkadinali na Scar Mkadinali na Vijana Barubaru. Inaitwa za Mabuda. The music has been MOVICKNIZED.
Mo?
MOVICKNIZED. Hiyo ni term nimekaa nayo by the way. Nimepigia research leo.
Currently,
MOVICKNIZED, tulia bro, wacha nikuchanue.
movie nice.
Movie.
Movie.
Yani ni movie na ni music. Yani it is music that inakaa movie.
And it's a movie. Oh yeah. I know that thing.
Sijui kama unaniget, eh?
It's a movie and it's a, but it's a movie.
It's a song, but the video yenye it's a song,
But not a musical. But it's a movie.
but the video itself is a movie.
It's a movie. And it's a song.
And it's a song. So it's a movie.
Yeah, that's what I saw it and
So alafu sasa hiyo ngoma iko na 193,000 views, eh?
views in how many months?
3 weeks.
Okay.
Alafu kuna hii inaitwa Mafurumbanya. Brida Rose juu na kijana fulani hapo hivyo.
Huu nyanya ako na frumbanya.
Same day production.
Huu nyanya ako na frumbanya.
Unajua ngoma iko na 4 million views.
Hiyo ngoma unajua wanatamani manyanye.
Eh?
Hiyo ina promote yani watu wanapenda manyanye.
Manyanya zinaje?
Si sasa badala mashuga mami mashuga shosho. Mama. Huu nyanya ako na frumbanya. Si ni hiyo frumbanya huu nyanya.
Ah, semanga ndranya, wewe kumbe hujasikia hizo lyrics.
Si nyanya.
Ah, si nyanya. Wewe sio si, ah, zizi.
Hivyo si ati wana nini wana sexualize washosho. Oh, mimi nilikuwa nimeogopa hiyo wimbo.
Ni mandranya. Eh?
Niliona hivi nikaona mtu yangu anafanya fanya hivi nikamnyang'anya remote nikamwambia Dangote, hebu hiyo remote kidogo. Weka news.
Eh?
Ati huu nyanya kuna furumbanya. Sasa ni ondranya. Okay, so yeah.
So una get, so like concept ni iko na 4 million views.
Hiyo iko na how many views?
Alafu hii yenye wasee wameweka wameinvest nini iko na 183.
That goes to show the level of stupidity like it's on this continent Planet.
Ile yenye alisema ile upumbavu ambayo iko.
And it goes even way back in the Bible. Jesus turned water into wine. He walked on water. He calmed the seas.
And that is the greatest miracle, eh? Turning water into wine.
Yeah, and he made the blind see. He made the lame walk. Cured leprosy. Freestyle. Sawa. Alafu last minute, ndio ujue sasa dunia iko na ujinga. Wakaleta Barnabas, a serial rapist, serial killer, serial rapist, serial thief, serial liar, pedophile.
Yeah. Yeah.
Alafu wakamweka kando ya Jesus,
Jesus.
the son of man who made the lame walk and the blind see and turned water to...
Yeah.
Hebu niambie how cool that is, man turning water into wine.
Yeah.
And then unaulizwa tuachilie nani kwa hawa watu wawili? Raia walisema waachilie Barnabas. So people have been insane since the beginning of time.
Since time immemorial.
Yani hiyo ujinga ya mbrnyanya mbrnyanya na wase wametoa video movie na wako na 160K view, lakini burnyanya unyanya kuna burnyanya ndanya akona 4 million sijui 3 million view.
Eh.
It goes to show that like as human beings ile upuzi iko hii dunia ni mingi.
So you can't blame it on the society, on the generation.
Guys will always idolize stupidity. Yeah, that's why TikTok is just making money of somebody cooking.
Ni kitu imekuwa.
Juzi niliona mtu anaenda tu anapika mayai na Coca-Cola.
TikTok.
Ati smocha. Hiyo ni ujinga. Na wengine wanaenda wakikula kila kitu, anasema ati I had my budget was today I tried to be as cheap as possible this January. We went to eat to reverse the low budget of 4K. 4K.
Kwa hiyo inasema low budget.
4K ni low budget. Na ni kama msichana kengine hapo tu kana kula kula kanaenda kakikula kula tu maplata na teremsha na avocado na hii.
Eh.
Lakini kuna mse mwingine anachora painting, ana mkono, ana miguu, anakaa kama dondo.
Eh.
That nigga is painting with his mouth.
Unajua unaachilia mic.
Oh. That nigga is painting with his mouth. He doesn't have hands and feet. He's from India, I don't know what. Lakini yeye ako na 9K views. Lakini dem mwingine ako hapo mrunyanya na madrunyanya. So hiyo tu ndo naweza explain venye inaweza kuwa.
Kuna time ulisema ati huwezi enda Belgium ati juu hakuna jaba huko, huwezi kaa huko.
Ni ukweli nilijaribu. Mimi nilianza mogoka nikiwa form 3. Tulikuwa hapa St. Nicholas, hapa by the way, hapa pali tuko hii podcast area tu somewhere Kabarnet Road, St. Nicholas Senior. So hiyo day tulikuwa na, okay, I'll be quick juu hiyo story ya jaba.
Eh.
So tulikuwa tunaenda Nairobi Meteorological
Meteorological. Kitu kama hiyo, sio?
hiyo kitu inashindaga wase.
Eh.
Hebu sema, hebu sema.
Meteorological ama?
Meteorological
Eh, hiyo.
Meteorological Department.
Eh.
Sasa kuna kijana kingine kabaya sana kalikuwa kanaitwa Kimani.
Yeah.
Nikaona unaona venye makanga anaitishanga fare kwa matatu ile chichi chichi. Sasa alikuwa anaenda class, yani desk to desk, ati chichi chichi, na wewe yako, na wewe yako. Unajua kitambo kulikuwa na mogoka ya 20 bob. Unajua hivyo? Sasa akaniambia ni wewe yako, nikamwambia ya, akasema ya mogoka.
Sijaijua.
Sasa kulikuwa na mogoka tu, nikampea. Nikaona okay, I was just curious like what's this mogoka nini? Alafu naambiwa ni kazini ya miraa. So it's like that miraa feeling. Okay, I hadn't chewed miraa before. Sasa tukaenda hiyo Nairobi Meteorological hiyo. Hapa tu Ngong Road. Shaenda sasa akatupia kila mtu jabaki, nikaweka Big G. Nikatupa matawi ya kwanza. Nikatupa matawi ya kwanza. Nikaanza kusikia venye hao ma meteorological wanasema. Hadi wakaanza kusema hii ni wind vane, hadi unaona hiyo wind vane vizuri. Upepo inakuja tu. Hadi nikaanza kukua sasa mimi ndio hata weatherman kuliko hata wenyewe.
When you open the third eye.
Mpaka kuna saa nikamwambia na venye kuna kana hii wind socks.
Sasa hii wind so kishaanza hivi, nishaanza kukua sasa, mimi ndo najua weather hata kuliko hata wenye weather.
Mm.
Sasa kwambia hii hapa ni kama kuna upepo kubwa hii ni mvua.
Mm.
Hadi tukaanza kuona labda hata pia mimi naweza kuwa weatherman.
Yeah. Eh.
Kumbe ni jaba.
Jambo ya
Alafu sasa juu uko shule. Sasa ushaenda kwa nyumba, alafu sasa unajua madhako anakucontrol. Sasa unapata uko kwa bedroom lakini uko jaba kwa double decker uko juu. Kula tu jaba hivi, unakula jaba. Sasa jaba ikaanza kuwa addictive. So by the time my first time to fly, thank God for Spark Africa, kina Buddha Blaze, I went, my first country was Germany.
mm.
Berlin. Sawa. Sasa hiyo day kabla niende hiyo Berlin, nilikuwa nachagua mogoka ili unachagua zile maini unaweka kwa hii mfuko ya hapa, unaelewa?
Mhm.
Ya shati, zile zingine unazishikisha tu alafu na njugu. Saa venye kufika kwa airport nikapeana majaba zangu juu huruhusiwi kuingia huko kwa airport na mogoka vitu kama hizo, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa nikapigwa search nini, nikatoa maboots juu kumbe boots zilikuwa na chumu nini, tukaingia kwa ndege. Sasa kwa ndege venye tuko kwa hewa, unajua kabla main meal kuna snacks.
Mm.
Sasa wakaleta njugu nini.
Ni how many hours to Germany?
It's a 8-hour flight and you have to connect through maybe Istanbul or sometimes Charles de Gaulle, France.
Mm. Mm.
Sasa venye tuko kwa hewa, si nimepewa njugu na hao mademu wa Turkish Airlines. Sasa nikakumbuka, njugu inaweza shikana jaba hii njugu ya ndege.
Mm.
Kuangalia ile shati yangu hivi, niko na mogoka.
Mm. Ile maini.
Sasa niko kwa ndege, alafu sasa nikafikiria nikaona wa nime breach security.
Security.
Sasa ndo tufike hiyo airport ya Istanbul, lazima nishikishe hii mogoka yote.
Eh, ishe.
Sasa nilikuwa jaba kwa ndege, sasa vile tukashuka, sasa niko jaba alafu nimeenda kwa toilet nimetema.
Ulikuwa literally high.
Ndio labda hiyo mogoka inaweza nusu hata kwa labda kwa mashini hizo zao za huko Germany.
Before mshuke.
Sasa niko majuu, niko Germany. Sasa niliboeka. Sasa juu umetema, unajua ukishikishanga mogoka alafu uteme, mtu anaboekanga, yani kitu yote inakubore.
Mm. Mm.
Sasa ile uko majuu unabo, visa ni ya 1 month, alafu show ni ya 2 weeks. Mi nakwambia hata venye nimaliza tu show hivi, mi nilirudi tu Kibera.
Mm.
Yani tulipanda tu ndege hadi huyo mademo wanakuuliza, "Where are you going? Your visa is not yet expired." Naambia no. Nyinyi hata mna mogoka. What is mogoka?
Mm.
What is mogoka? Hawajui. Mi nirudi juu ya yani hata visa mingi, hata Belgium venye nilienda, hata Netherlands, hata UK, South Africa nimeenda mara nne, sikaangi. Juu huko hakuna jaba. Na hata siwezi torokea huko. Hata kukuwa na jaba juice.
Kuna besti yangu huyu besti yangu anatoka Meru huyu. Ongea na yeye mzuri.
Meru hao ni wa miraa.
Mm.
Embu ndo kwa mugoka.
Na huyo Muguka ni Embu eh? Ah, mimi ndo zote yote ni Meru.
So it's a vibe.
Mm.
Hiyo story ya jaba, it's a vibe. And sikuwa nasema even to even
Kuna wakati mmesumbua sana vijana Kibera sana mpaka ukashikwa. Shida ilikuwa gani?
Eh?
Kuna time mmesumbua sana vijana Kibera hadi ukashikwa.
Hey, mi nimeshikwa mara mingi. Ya kwanza ilikuwa nini, mob justice.
Mm.
Tulikuwa tunatoka reggae pale Casavera.
Mhm.
Sa nilikuwa naenda kuchange juu tulikuwa tumekula reggae Casavera 2 consecutive days.
Mm.
Sa ile unasikia uende home, watu wako aluta hivi, uende home hata ulale 3 hours, alafu uamke upige shower, uoge, urudi Casavera tena upate mabeste zako hawajatoka hata ile meza, hata pale uliacha bia iko hapo, imagine.
Mm. Mm. Mm.
Juu siko hapa Ngong Road. Sasa hiyo day tulikuwa watatu, tulikuwa tunaingia home, tukapata gari fulani, bonnet iko wazi, milango zote ziko wazi, wakaanza tukaambia, "Habari zenyu." Sasa hapo ndo tulikosea.
Mm.
"What's going on here?" Wakasema, "We have just been robbed gunpoint na msee mmoja mrefu na maboyo wengine wawili wafupi."
Mm.
Sasa mimi ndo nilikuwa mrefu kwa rende, alafu
Eh.
sa na Edu ni kafupi, pole Edu, pole pole, ni kafupi ya ukweli, alafu na Walker ni kafupi pia, lakini kameustunya.
Eh. Eh. Eh.
Sasa tulikuwa na fit description.
Sasa tukamwambia poleni, poleni. Have you called police? Wakasema no, we have not. Kuingia kwa nyumba, sisi wote tumeingia parking moja, lakini manyumba ni tofauti.
Mm.
Au mabuda mabani. Kusema ai, na tumeibiwa na watu watatu.
Mm.
Na hao vijana si wameingia watu watatu.
Mm.
Sasa mi dem yangu nimemwacha Kasavera tena, akaniambia hebu come back babe, come back babe. Sasa mi nikakula haraka haraka nikaru. Venye niko Kasavera. Naangalia simu yangu 16 missed calls bro.
Mm.
My big brother. Ati nini? Ati usirudi, uko wapi? Usirudi. Akina Walker na au Naidua wafupi wanapigwa mob.
Mm. Mob. Eh,
Sasa pia mi kujifanya ati Jet Li sasa. Ati oi my crew. Sasa nimejirudi.
eh. Umejirudi. Ai, je, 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 je.
Wewe. Kwambia unatupa ngumi moja zinarudi 8. Unatupa ngumi 8 zinarudi 32. We. Nikasikia usingizi, kumbe sikusikia usingizi. Ni kucollapse.
Eh, ulizima.
Kufungua hivi tena. Naangalia TV ingine kama hii TV yetu hii.
Eh.
Naona neighbors, everybody neighbors.
Eh.
Naangalia hivi mkono pingu.
Eh.
Yaani uko osina uko na pi.
Eh. Eh.
Hiyo ilikuwa ya number 1.
So ilikuwa mistaken identity.
Number 2. Number 2.
Mm.
Kuna time tulikuwa na noma. Sasa venye brother yangu alikuwa na epilepsy. Sasa mkubwa.
Yule mdogo ama yule mbigi? Mhm.
Sasa ikamshika kwa bafu akapass.
Sorry, sorry, sorry.
Sasa nikachukua my life to Christ, lakini venye
Wewe umechukua your life to Christ. Sahi ama ulichukua?
sasa nimeokoka, sasa nimeokoka.
Wewe umeokoka. Wewe umeokoka sahi.
Sasa nimeokoka. Sasa naendanga Sitam Valley Road. Na niko
We, Moroko kuwa serious lakini acha jokes.
iko hapo kwa Didi, iko kwa Twitter.
Sitambai hilo dimo tayari ya Spring Valley.
Hata kuna askari mwingine alikuwa kuja kuchukua ushuru base yetu ya Mashash.
Eh.
Akaniona, alafu tena Sunday hiyo ingine.
Sasa mashash na kanisa zinaingiliana yo kabla ehe.
Hiyo ilikuwa kabla niokoke. Sasa venye Mashash akaniona vizuri. Akaniona, anaitwa sijui jina yake lakini ni Muoria.
Mm.
Anajijua. Sasa venye kumbe day ingine Sunday akaweka duty ya kuchunga
Eh.
sadaka yetu ya church yetu. Unajua church yetu ni ya Kibazu.
Mm, mhm.
Inaitwa Sitam. Sasa
Eh, najua.
venye naingia tu hivi na Biblia yangu hadi imeandikwa jina yangu Robert Linakole.
Mm.
Na yeye anachunga sada. Akaona nimeingia. Alistuka. Ati ai, unafanya nini huku? Nikamwambia si nimeokoka.
Mm.
So I don't know why it's being very hard for people to believe I am a born again Christian.
Eh?
And I go to church every Sunday.
Mhm.
And even if you check my WhatsApp status every morning, there's a Bible.
Yeah. I see you're a very spiritual man, by the way.
Yeah. And I'm a father.
Kila siku lazima upost either verse, Psalms, Solomon, nini.
God, God.
Mm?
Sasa hapo, watu wameshindwa what happened, unaona?
Mm.
Lakini wachana na hiyo story. Sasa venye mi bro wangu akapa, sasa I had my ghosts in the past.
Mm.
My girlfriend, her brother was a very big criminal.
Mm.
And also me, I was like friends with like big criminals.
Mm.
We were always gun runners, even in like university. The police, they know. I served my time.
Mm. Mm.
That was 2 years for gun possession. Hizo mavitu. Gun ingine tulirudishanga, unaelewa?
Ulishikwa na gun possession?
Hizo magun possession, si mambo ya ghetto huku, mambo ya mtaa.
Ulikuwa na gun gani?
Ilikuwa revolver.
Ulitoa wapi revolver? Ulikuwa unafanyia nini revolver?
I don't know, I was just walking, then I just tripped and I fell.
Mhm.
And I ran into a revolver. So it was just a very awkward moment.
Ah.
And then, you know, when you tell the magistrate and the prosecutor, they can't believe that story.
Eh.
I was just a very good boy.
Even me, I don't believe that story. Even me, I don't believe that story.
Niliamka, nikaosha uso.
Eh. Mm.
Kabla hata kupiga shower, nikaosha uso.
Mm.
Imagine ndio ujue nilikuwa good boy. Yaani unaosha uso kabla upige nini?
Eh? Nipige shower.
Si huyo ni kijana mzuri sana.
Oh, ni very good boy. Walikuwekelea?
Nikaoga, nikavaa white.
Mm.
Na viatu zangu nikapaka rangi.
Mm.
As a good boy would.
Mm.
Nikatuck in.
Mm.
Imagine hadi nikatuck in.
Mhm.
Nikasoma Biblia 20 minutes.
Mhm.
Nikakunywa chai yenye haina sukari.
Devotion. Mm.
Na nikakula vegetarian breakfast. Sio ni kijana mzuri. Nikagwaruza nywele.
Eh.
Kuteremka stairs. Kuvuka tu barabara. Sijui nini iliniteka. Nikaanguka.
Mm.
Nikaanguka vibaya.
Eh.
Nikaingia huko chini kwa culvert.
Ukaamka na revolver kwa mkono.
Nikaanguka hivi. Nikapata revolver. Now the prosecutors, they can't believe that story. So 2 years
Eh. Mm.
nikatoka.
Ilikuwa Inda ama wapi? Ama ulipelekwa Kamiti ama ilikuwa wapi?
Ilikuwa Inda, iko Inda, ilikuwa nini hii Nairobi West
Ulipelekwa Nairobi West.
ya Lang'ata, hiyo inaitwa Shota.
Ati ya Lang'ata. Ya Lang'ata si ni ya madem buda.
Hiyo ni Lang'ata Women's, kuna iko nyuma ya High Rise inaitwa Nairobi West.
Oh. Mm.
Ni ya petty offenders, lakini sijui kwa nini nilienda huko juu hiyo ilikuwa petty offense. So okay, let's fast forward. So during that time also I found Christ nini nini tena kutoka nikapatana tena na dem best yangu. Ilikuwa saa venye nilitoka nikapatana ni amepass Kantai.
Yeah.
Kantai, huu msanii alikuwa aitwa Kantai. Kantai amepass, alafu alikuwa best yangu sana juu tuli grow up, by the way, RIP Kantai, hizo maarea, alafu ni msee wa area, si ni Wasamburu au ni Mamasai.
Mm.
So juu nilikuwa jela hiyo time akizikwa, sikupata chance ya kuvisit grave. Sa kaenda nikapatana na sister yake, sister Kantai, pale panaitwa Bulbul.
Mm. Bulbul si ni ukienda Ngong, ukienda huko Ngong.
Bulbul, alafu ukipita Bulbul kidogo base inaitwa Vet, wenye wetu Ngong.
Yeah.
Sister Kantai alikuwa aitwa Barbara, akaniambia, well, nikamwambia, "I'm sorry man, you buried bro, but I was in prison that all the whole time. Can I go see the grave?" Nikaenda ku see the grave. Kuna after party hadi kwenda nikagundua kuna sa nikajifanya nilikuwa nadhani mimi ndo najua kizungu sana, kumbe ati kuna kizungu inaitwa corkage.
Mm. Mm.
Unajua corkage ni nini?
Hiyo ni gani?
Anti corkage ni kama ukienda kwa klabu fulani na hawana mzinga yenye unataka, uende kwa hizi malocal, unataka Hennessy lakini hawana Hennessy, uende ununue Hennessy yako nje, uingie nayo kwa hiyo club, lakini ununue ma white cap za hiyo club, lakini Hennessy si ya, so unapigwa fine, inaitwa corkage.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Si yao. Mm.
Lakini mi nikadhani
Drinks from outside.
corkage ni tabia mbaya, ni tabia mbaya juu ya
Mm. Mm.
corkage. That you have to pay corkage.
Eh.
Alafu ni wao mademu wa Ngong wanaongea makizungu zile apiri apiri.
Mm. Sasa nikuulize.
So sikia sasa, nikapatana na demu mwingine ako na tattoo ya AK47 kwa mgongo.
Eh. Mm.
Akasema ya chali yake alikuwa itwa, si alikuwa amevaa mgongo wazi, gongo, mama gongo.
Uliona aje tattoo kwa mgongo? Ama alikuwa amevaa au ile mgongo wazi?
Sasa ndo nikaona, wow, this is bad bitch.
Mm.
It's bad bitch. Hey. Kidogo kumbe bwanake alikuwa anaitwa Spider, pia alikuwa amewahi uliwa.
Mm.
Kumbe alikuwa amdroba pia yeye. Sasa akaniambia bwanake amemwachia mazawadi fulani.
Wewe kuna kitu uniambie. Uanguke ujipate na revolver.
Si ingine niliangukia dem, lakini huyo dem
Ikuwe mistaken identity. Sijui shemeji yako ni mkubwa wa hizi. Sijui kuna mwenye ameuliwa. Hii ni mistaken identity ama wewe ni member?
Kuna dem mwenye tumeenda
Ulikuwa member.
Wacha nikuambie. Saa hii sisi ni watu wa Kibera, si ndio?
Mhm.
Na tuseme unaishi Olympic.
Mm.
Na wase Olympic wawashe magurudumu moto na wawashe matatu moto na gari ya polisi wa pia wafanye nini?
Mm. Yes. Mhm.
Na unaishi wapi?
Na wewe pia unaishi huko.
Wewe unataka kuniambia huyo askari anataka kujua kama wewe hukukua hapo ama hukukua?
True, true.
Kila mtu atakula fimbo.
Kweli, kweli.
So living among thugs, you get to be a thug hereditary.
Mm. Hereditary.
So that tagnificence was
Inherited.
hereditary.
Yes.
We did not choose. It chose we. Unaona?
Yes.
So, but now we have reform. After very many hundred and what scars you can see even.
Hizi ni mamob hizi.
Zote huku.
Hizi ni mamob zote.
Ena. Hadi inabidi ushasikia msee anakuambia, "I will beat the sense into you." That's what happened to me. The sense was beaten in. So now we are focusing on our music.
But I just love the way you are very honest and real.
Yeah, and also we are now focusing on music, and shout out even my latest boss.
Na
Like, he took me in, he knows my story, he knows I'm reformed. And I was in hip hop nini, lakini aliniandika kazi bado. Yani ukiangalia makoligi wangu ni watu masmooth. Pia mimi nimepewa laptop yangu, niko kwa kampuni tunafanya tu hizo ma graphic design, cyber.
Naona siku hizi unapiga madesign, sijui nani, sijui na mmeweka hivi kan Putin ako huku, sijui nani ako huku.
Hizo ni ma AI. Mwingine, mama mwingine ni mzae, lakini anasema, "Aki nataka uniweke kama niko na matako, niko kwa gym." Madhe ni 200 kanatuma.
Very fast.
Pole mama wangu. Mwingine anasema, "Nataka uniweke na mademu mwingine hapo kwa club fulani, nataka demu yangu asikie wivu." Alafu unapata demu yake ajui AI nini.
And then ni real sasa.
Omos Dimore, ni nani? Uko na mamalaya? Hapana bwana, ni AI.
AI makati F.
So unapata imeharibu community na pia imejenga. Saa mimi I'm pocketing, me I'm just pocketing for the AI.
Imekujenga lakini imeharibu. Lakini pia imemjenga, si amesha drive point alikuwa anataka pia.
Mwingine tena anataka nimweke akuwe jeshi, amedanganyana huko kwa klabu hadi anakunywa bill.
Ati mimi nakuaga jeshi.
Anakunywa bill hadi ya 3K. Si unaona? Si unaona? Si unaona mpaka tuko hapa na bwana wewe.
Nimesimama na Uhuru.
Bwana, hebu leta bwana. So unapata hiyo AI bado ni vibe. So you cannot rely entirely. Tunarudi kwa hiyo story on like rap.
Entirely.
So hiyo AI pia ikakuwa form pia. So tumefanya vitu mingi nayo na tunaendelea tuki experience, of which kama Kalahari tulianza kitambo, hata na before AI kulikuwa na kitu inaitwa 3D Max na Maya.
Waga bad.
Those were animation softwares. We did our first animation videos early back then, 206, 209, 208. I know there are some people even they were not born at that time, but we started this, and we have been given our flowers, yes, and our fame, yes, but saa zingine unapata hujafika pali ilipo ufike.
Yeah. Yeah.
So it's about fate. Ni kaa kucheza ludo, tuko watu wanne, six haitoki, kila saa unarusha, yeah, you've always done everything according to the book.
Dice, namba ya dice ndio ina judge fate. Ndio ina judge destination yako.
You've always done quality music, quality hip hop, but six yako haijaitoka. And tunajuanga hopefully six zetu zitawahi toka, but still they need us. They need the underground in the Kenyan music scene, because not everybody will listen this way and not everybody will listen this way.
Yeah, man. True.
There's always be your uniqueness.
Kweli.
Hata ye nyinyi Obash, by the way, wacha niwasifie pia, nyinyi ni unique kivyenyu, so it's
True. Ubash, ubash, ubash.
yeah.
Your latest project ukiwa na Dezo na Madocho wa Kanairo. But I like that your vibe, eh? But I think you should uende more that side, eh? Kuliko tu vile unapinganga tu ati hardcore sijui nini.
Venye tumefanya na Madocho,
Unajua ni iko more modernized, alafu inakaa urban, eh?
it's feel good, yeah.
Alafu ni vibe, it's a feel good music, eh.
Yeah, where do I go? There's a studio inaitwa Doors Entertainment, DZZ. Ni studio deadly. Au wana focus more on vocalists and live band, so they are very more hands-on music wise.
Yeah.
Si tu ati kuunda beat na Fruity Loops. It's more live band ish.
Yeah.
So those is a really awesome producer, and I'll introduce Aliintroduce kwa hiyo style mpya ya kuvocalize and make everything more music hands on with the live band na nini. Madocho ni wa hiyo side, studio iko Donholm, so na mimi ni wa Kibera, si unaona? So matatu mbili ndo nifike. Sasa Madocho yeye ni wa Gota City, hiyo iko side ya Donholm pia. So tukamit, tulikuwa tuna have two good time kwa club hizo area za Greenspan. Alafu nikamwambia wewe nakutambua wewe ni Gota City, akaniambia wewe pia nakutambua nyinyi watu wa West, nyinyi watu wa Kibera, lakini hii mambo ya beef ya East na West imeisha. Kuna studio iko area nini nini. Doz ndo aka insist, hata siku insist, Doz ndo ali recommend juu yeye ni best yetu wa Kalari tangu kitambo.
Yeah.
Tukaingia kwa studio tukapiga, so hiyo vibe watu wengi wamesema venye wewe umesema, it's a new vibe and it's awesome. Aya, latest projects, hiyo iko kwa latest project, hiyo ni like single. Album latest yenye niko nayo inaitwa Umbwa, lakini si ile umbwa ya matusi, ile umbwa ya unaambia demo uliumbwa ukaumbika, umeumbwa.
Umeumbwa.
Sasa hiyo umbwa uliumbwa, umbwa uko na
Eh?
hata hiyo password yake ile umbwa, unajua umbwa ya mnyama
Ile umbwa ya kuumbwa, si ile umbwa ya umbwa. Eh.
umbwa ya mnyama ni M B W, hiyo ni mbwa.
Eh. Eh.
Hiyo mtu akikuta mbwa wewe, huyo amekutukana bwana.
Eh, mbwa.
Hii yetu ni ile dema ameiva, uliumbwa, uliumbwa ukaumbika.
Hii ni umbwa, umbwa, si eh, si mbwa.
Sasa hiyo umbwa inamaanisha unajua mama baba wako ayuko, wewe ni yatima, umbwa,
Mm. Mm.
si matusi. Lakini ndo nimeweka password ya simu. Alafu kuna siku tulishikwa ulevi na maaskari.
Eh, eh,
Sasa venye sasa kuachiliwa, askari akasema wapi simu? Si unajua lazima uache simu kwa OB.
mm,
Sasa askari akaniuliza simu yako ni gani? Nikasema hii ya blue, hii Infinix. Akasema ni yako kweli?
mm, eh,
Washa. Nikamwambia wewe washa. Sasa unajua sasa ndo unaachiliwa.
eh,
Nikawasha, akasema password. Sasa juu mimi sim card yangu siakangi pin ya ile ya kufungua. Ni password, si ndio?
mm,
Sijeka pattern. Password ni umbwa.
mm.
Kibare kwanza, password ilikuwa ya kibare.
Ay, ay, ay.
Nikamwambia hapana. Oh, siwezi kuta. Password ni nini kijana?
Eh, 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 eh.
Nataka kuchukua simu yenyewe hapa kwa counter kwa OB. Nikamwambia aki mkubwa jiweke tu.
Eh, password ni umbwa.
Password ni umbwa. So hiyo album ni unique. Hiyo umbwa ni juu ya hiyo album walini trick.
Mm,
Hiyo studio ilikuwa inaitwa Valley Side, walini trick. Wenye hiyo studio walikuwa majeshi wa huko Lanet Nakuru.
mm,
Wakasema hi Moroko, nilipigiwa tu simu. Wakaniambia, dem ndo walipea dem simu.
mm,
Ati, hi, how are you? Obash Entertainment. Yeah, my name is Valerie. We have a studio in Lanet, Nakuru. We want to pay you 70,000 shillings to do an album with our studio, ndo for exposure watu juu Moroko ni jina inajulikana kama underground.
mm,
We want you to do an album with us and we'll pay you 70,000. And for now, we're sending you our contract. So hiyo ujue mimi ni mlevi.
mm,
We're sending you a contract for 70,000. Once you sign and scan and send it back to us, we are sending you 30,000 shillings immediately, even before you ukuje.
mm.
Sasa nikasema sawa, down payment ndio ukimaliza 40K.
Down payment. Mm, mm, mm,
Nikasema sawa, nikang'ang'ana ng'ang'ana. Sasa unatetemeka hivi sijatoa lock. Wakatuma wewe wewe wewe, kutuma hivi kadhate.
mm,
Hata siamini you have received Valley Side Music. Ah, yes. Sasa nikaambia bibi yangu, baby baby, I'm going to record nini nini, nimefurahi, si ndio?
mm,
Nishapack sasa. Imagine sasa Moroko anapack na 30,000 yake. You're going to record now.
mm,
Mamzinga, mamzinga, mamzinga. Bangi.
mm,
Jaba, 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 jaba. Condom.
Kuna mzanii na uko na bibi.
Yani tu ya mabeste just in case. So, lakini achana hiyo story, usiulize sana.
But hizo video mlikuwa mnajitoka sana.
Wewe sikia story, wacha kuchange. Mimi si ndo nakupigia story.
Sawa.
Sasa tukapatana dem mwingine anaitwa Joy Gashuhi. Anaimba hizi opera ile hallelujah. Na anajua kucheza violin. Pia yeye amebuy zile wine za nini. Pia yeye amefanyiwa hivyo same na mimi hizo contracts za. Pia amebuy zile wine za box. Ushaingia gari za hizo Molo line nini, tunaenda Nakuru sasa.
Wewe pia ametumia kole lakini
Tumejipini madrugs mzee. Naenda ku Morocco is going to record.
Yes.
Kajua hii album. Wacha tufike hiyo Lanet. Kwanza majeshi wamevaa nini? Military police.
Makirauni.
MP, military police. Habari zenyu? Unaenda wapi? Tukasema naenda studio. Okay. Wewe ndo nani? Si unajua venye majeshi wanakuanga.
Very straightforward.
Nini nini? Nini nini? Nikasema tu kweli. Juu akianza kupiga search.
Utaharibu.
Na kuna masniffer dog nini, nikasema pale kuna bangi, kuna mapombe, kuna masachet, kuna chang'aa, kuna mogoka na kuna zile biskuiti za bangi. Hizo ni zangu, nimekuja kurekod. Wakasema
Hizo zote ni za kurekod.
sasa fanya hivi. This Valleyside music is a drug-free environment. We will confiscate these things until you finish your recording here and we will return them to you.
Once you are done.
Manze, nilirecord album mzima wiki mbili, ninachungulia hivi kwa dirisha naona ndo zile mzinga zangu pa. So I recorded the whole album sober. So it's actually doing very well on Hustle Sasa. Lakini ndo maana niliname Umbwa. Yani niliumbwa tu, yani tu.
Nimekufeel.
Hata venye nilitoka kurekod, venye nilimaliza kurekodi hiyo album, nimepewa mawav zangu, mawav file zangu, wakanipea hiyo 50,000 balance. Kitu ya kwanza tu nilifanya, nilipiga Chrome Jean flash ndani ya matatu hiyo time, lakini sikuwa nimeokoka, lakini nilifikiria maisha yangu sana, na nikapea pia huyo dereva mwingine, dereva wetu wa Molo Line tena ya kurudi pia Chrome Jean pia akapiga flash, of which ilikuwa very risky juu tulikuwa tunapitia Mai Mahiu. So we had a drunk driver on board and a psychopath rapper come Christian come. It was one of the saddest moments of my life.
Oh my goodness.
Recording an album sober and ndo ile pombe yako iko pale.
Ulimpress dereva driver akiwa mlevi. And 14 passengers.
Yeah, there was even kids on board. I regret it. But tulifika tao haraka.
Mlifika.
Sijawahi, I am not saying I'm proud of it, but that was I endangered everybody.
Yeah. That was insane.
Ndio maana hata nimeokoka sahii. Vitu nimefanya ushuhuda.
Sisi uokoke sahii ni miaka ngapi ama ni siku ngapi?
Sahii ni I think the 3 years.
Ama miezi? 2 years.
'Cause kuna kitu ili go down. Kuna day nilikuwa nagundua na sweat sana. Ile unaona hata sahii.
Kama sahii.
So nikadhani labda ni shida fulani. So nikaenda tu medical check up. Hiyo ni hiyo 3 years ago kabla brother yangu apass. So nikakuja nikanini, so kuokoka niliokoka brother yangu akipass, alafu sasa hiyo kama 1 year later nikagundua mbona na sweat kila saa, mguu zina sweat, palms. So kwenda kufanya nini, wakani diagnose na stomach cancer. Saa niko na stomach cancer, colon cancer actually, but na nini na contain, naendanga hizo treatment, chemotherapy nini. Hapo tu katikati ndo nikajua
Uko serious na hii story hapo unasema nini?
niko serious. So hapo katikati kwa hizo shughuli ndo nikaamua tu lazima tu nikue, yani tu nikue spiritual nini. Halafu pastor akaniambia, lakini usicheke. Sasa pastor akaniambia, najua kijana venye umeokoka unatamani kutoa lock kila saa, just make sure unatoa lock, Lakini ikifika Sunday usituletee hizo malock zetu zenyu huku.
Unaekelea pasta. Pasta anakupatia leeway ya kutoa lock.
Huko unavuka flyover na huko kuna canteen, traffic police Nairobi area.
Yes, tafute maziwa.
Wacha Biblia hapo kwa reception, toa lock yako. Tuletee malock zako huku Sundays. So nikafuata command. So na still hiyo ni addiction kubwa yenye tuko nayo ya kutoa toa lock. Lakini in God everything is possible. And yeah.
Bado kuna hiyo addiction ama iliisha hizo 3 years?
Nimewacha sasa, niko sober. Sasa nasikia kunywa tu Red Bull nini nini, vitu tu tamu tamu.
Ai!
No chaser.
Ubash, ubash, ubash. No chaser.
Yeah. And kando ya hiyo, we are planning to be good boys this year.
Yeah. Gooder. Better and better.
Yeah, good boys. Because hii ni lifestyle ya watu kutoa lock. Kila mtu ako na the bag attitude. Umeona hizi mamix zinaitwa the bag.
Ni noma.
Kila mtu ako the bag attitude. So if you indulge yourself in the bag attitude, you'll get you get bagged.
You get bagged. Yes.
And they'll bag you. And you will be, and your wolf pack won't be a wolf pack, it'll be a bag pack.
It is a pork pag.
Na utaendelea maisha yako itakuwa bag 9, bag 10, bag 12. Unaona?
Nataka kuangalia hiyo kamera.
Mpaka you will end up in body bag.
Nataka kuangalia hiyo kamera.
Yeah.
You inspire my youth. Party shot.
Oh, parting shot.
Parting shot.
Hii ni noma.
Kwa tu wewe. Vile umekuwa.
Wacha nipige kama freestyle basi.
Sawa.
Cheki wase. Iko hivi. Sisi manzee ndo the strict age. Si tuliingia university na leakage. Na saa zingine ilikuwa ngani weekend. Na wase wetu wengi walikuwa weekend. Stay in school manze, manze soma. Make sure watoi wako watakuwa na boma. Uachane na hizo majaba na magomba. Na walimu wenyu hata msijali saa zenye wanagoma, pia nyinyi mnafaa kusoma. Hivyo wakisoma saa zenye mnagoma, na ulikuwa unasema uko grown man, na we mwenyewe utakuwa uko 35 years old grown man na una dance bomas. Saa zingine inaweza kuwa ni homa, na ama unaweza kuwa uko na homa. Hata wanataka kubani muziki, yani wanasema, yani wanaban goma, na wako na uluya kuliko Bungoma. Wewe saa zenye ulikuwa unajifanya huko huko unataka kusoma, kuna wasi walikuwa class ni wanoma. Sahii unaendanga mpaka ghetto huko chini kukula ati chapati choma, na classmate yako alikuwa anaendanga clear mahali anakulanga nyama choma.
Sawa, sawa, wamesikia, wamesikia.
Yeah.
Thank you, thank you so much guys. Thank you for tuning in.
Yeah, it's okay.
Moroko, shukran sana manze.
Yeah.
It's been a vibe manze.
Haina noma, world boss.
Thank you so much brother.
Where it's been a vibe always. Mniite tena siku ingine.
Ah, lazima, lazima, lazima.
Alafu nilikuwa nataka kusema kuna kitabu inaitwa The Bandit.
Yeah.
Imeandikwa na msee anaitwa Kipsoiwet. It's a book, it's a novel.
Wow, good.
Inaitwa The Bandit. Iko na vituko mingi hapo ndani. Kuna tabia mbaya.
Mnaandika ama mshaandika?
Ishaandikwa, yeye ndo ameandika, yeye ndo author.
Iko ready, iko available.
It's available pia in like digital, into The Bandit.
So mtu akiweza itaka anaipata aje?
Ina involve unatafuta tu Thirsty Kipsoiwet online and then una place order kwa hiyo library ya West. Details ziko tu online. The Bandit, ni adventures, lakini pia Moroko Kalahari niko hapo. Nimeandikwa the life and times pia venye nimesumbua. At least naweza sema tuli accomplish, tuko kwa book.
Yeah.
Yeah, and then 2 Kisima Awards later. So we can't say I did the music for nothing.
Yeah.
Even if we will hang our, we are not saying we are hanging our boots, but in the future, if we ever hang our boots, we at least we accomplished Vitu ndogo ndogo.
There's something you have accomplished. Yeah.
So hata nyinyi Obash kenye mnafanya, yani pia ni vitu deadly. So at least you can say you accomplished, unaelewa?
Yeah.
It will always be in the respect for the directors, the producers, everybody behind the scenes making things happen. It's love.
Yeah.
Na hiyo ingine yote itakuwa ni stori za jaba.
Jaba.
Yeah. Iko sawa, man.
Entirely.
Entirely. Kiko sawa, much love.
Thank you, thank you so much, people of the internet.
So yeah.
This is Obash TV and it's the 31st episode. Nimeshukuru sana manze, Kalahari amekuwa in the house, Moroko mwenyewe. Good vibe always yani.
Yeah. Man.
Realest, rare, raw. Au namna gani? Manze nashukuru sana. Please go to YouTube, subscribe, like and share.
Iko sawa. So unajua tu lazima ma highlights.